Matukio Live TV habari.
Akizungumza nje ya mafunzo yanayohusu elimu ya maadili kwa viongozi na watumishi wa umma wa halmashauri ya Chalinze, katibu msaidizi sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma kanda maalum ya Dar es Salaam Elizabeth Komba amesema hatua hiyo itasaidia kuondoa migongano inayoweza kujitokeza wakati wa kutekeleza majukumu yao.
Kama sisi Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma kupitia sheria ya maadili ya viongozi wa umma tuna jukumu la kutoa elimu ya maadili kwa watumishi, lakini pia kwa viongozi. Nawapa rai tu kwamba wamepata nafasi hii ya kukumbushwa kuhusu kuzingatia maadili, lakini pia kuwa wawajibikaji, kuwajibika kwa pamoja kuzingatia misingi ya maadili wanapotekeleza majukumu yao, kwa maana kwamba kama kutakuwa na migongano katika kutekeleza majukumu yao, watashindwa kutekeleza majukumu, kwa halmashauri zinakwama.
Afisa mwandamizi kutoka Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma kanda maalum ya Dar es Salaam George Mwenda Mseke amewahimiza watumishi wa umma wanaotaka kujiunga katika masuala ya siasa kama wagombea kuhakikisha wanazingatia sheria katika kupata ruhusa kutoka kwa waajiri wao.
Watumishi wengine wanaweza wakawa na vyama vya siasa, ila kinachokatazwa ni kufanya zile siasa za kikereketo. Unakuta yeye ni mtumishi wa umma, anatoka anaingia kwenye mikutano ya hadhara, anasimama, anahutubia, anatoa misimamo. Hayo ndio mambo yanayokatazwa. Lakini pia wakitaka kugombea katika masuala ya vyama vya siasa, lazima wahakikishe kabisa wanazingatia ule waraka namba 1 wa mwaka 2015 wa mkuu wa utumishi wa umma ambao unaelekeza taratibu nzima za namna mtumishi anaweza kaingia katika masuala mazima ya kugombea kwenye vyama vya siasa, kugombea katika uchaguzi wa kawaida. Ikiwepo pia kupata zile ruhusa maalum kwa wale wanaotakiwa kupata ruhusa, au kwa yule ambaye anafahamu kabisa madhara yake anaweza akampelekea kukoma kuwa mtumishi wa umma pale ambapo anathibitishwa kuwa mgombea wa chama chochote chama cha siasa.
Mapema mkurugenzi wa halmashauri ya Chalinze akawahimiza watumishi kuzingatia mafunzo hayo ili kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi.
Kupitia mafunzo yatakayotolewa, utumishi wa umma utaendelea kuboreka na sisi tutatoa huduma kwa jinsi ambavyo inastahili, ili yawe sehemu ya maisha yake ya kila siku katika utumishi wake mpaka atakapo retire au kubadilisha aina ya maisha.
Baadhi ya washiriki wameeleza watakavyonufaika na mafunzo hayo.
Mafunzo yamenielimisha sana. Napowajibika kwa uaminifu, kwa kujituma, kwa uwazi, ndipo ambapo na mimi nakamilisha dhana ya uwajibikaji kwa taifa zima.
Ukiwa na mali, kama unafanya kazi kwenye umma au serikali, unatakiwa mali zako ziwe wazi na zijulikane umezipata kwa njia ya halali.